Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize bwana hapo jana. Moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza kweli kweli watu ni kwamba Harmonize alichokifanya ni kwamba Harmonize bwana amejua kweli kweli jinsi ya kucheza na akili za wabongo. Hatujajua dhumuni, sababu na reason ambayo iko behind ya yeye kufanya hivi vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Tunafahamu kwamba wasanii wengi sana huaga wana system ya kuwa na iconic DP picture. Iconic DP, yani kwamba msanii unakuta anakuwa na DP hiyo hata kwa miaka minne, miwili, mwaka mzima, umeona, anakuwa na picha moja tu, ameiweka hiyo hiyo profile picha kila siku Instagram yake unakuta ina picha ile ile. Hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa Harmonize. Harmonize bwana, hata akifall in love kwa mara ya kwanza tu pale mwanzoni mwanzoni, penzi likiwa bado la moto jipya, Harmonize anaweka profile picha ya mpenzi wake huko Instagram. Harmonize ameshafanya hivyo kwa wadada wawili. Namzungumzia hapa Kajala, lakini pia vile vile namzungumzia mwanadada anakwenda kwa jina la Brianna yule mzungu. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba hivi karibuni Harmonize amebadilisha badilisha picha zake mwenyewe, lakini kuna kipindi aliwekaga picha ya Maunda Zorro. Kama unakumbuka kipindi kile Maunda Zorro alipofariki, Harmonize aliweka picha ya Maunda Zorro. Lakini tukaona hapa Costa Titch alipofariki, Diamond akaweka profile picha ya Costa Titch na mpaka leo bado ameweka picha hiyo hiyo ya Costa Titch. The same thing applies pia kwa upande wa Harmonize, naye pia akabadilisha akaweka picha hii ya Chris Brown, na watu tukawa tumeshaanza kuspeculate kwamba kulikuwa kuna ngoma ambayo aliivujisha ya yeye na Chris Brown, inasemekana kwamba ndio iko katika zile time za kuja kutoka. Lakini pia vile vile kukawa kuna conspiracy theory nyingine imesambaa jana kwamba Harmonize bwana alifanya mawasiliano na Chris Brown au Chris Brown alifanya mawasiliano na Harmonize na kuna project ambayo anataka kuandaa ya pamoja. Lakini sasa leo jana usiku na leo hii bwana amebadilisha tena profile picha, ametoa ile ya Chris Brown na ameweka ya mtu mzima Bob Marley. Yani Harmonize bwana ameweka profile picha sasa hivi ya Bob Marley, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wao wanajiuliza kwamba imekuwaje, kwa nini ametoa ya Chris Brown na ameweka ya Bob Marley? Kuna nini kinaendelea? Kuna nini kiko nyuma ya hili swala? What's going on? Wabongo huko wanaulizana na imezua mjadala mzito sana huko mitandaoni na page ni nyingi sana zimeripoti kuhusiana na swala hili. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba Harmonize amehamia kwa Bob Marley. Alafu akaelezea hapa chini kwamba baada ya kuweka picha ya Chris Brown kwenye Instagram profile yake kwa sasa kwa siku kadhaa sasa Harmonize amehamia kwa marehemu Bob Marley kwa kuweka picha ya msanii huyo aliyekuwa mkongwe wa muziki wa miondoko ya reggae mwenye kusifika kwa vitu kadhaa mpaka sasa. Umeona, neno moja kwa Harmonize. Haya, kuna page nyingine hapa wameandika kwamba bwana Harmonize katoa DP ya Chris Brown na kaweka ya Bob Marley. Bila shaka atakuwa anatamani kufanya ngoma moja ya mdundo wa reggae. Unaona? Haya, page nyingine hapa wamekuja wameweka picha ya Bob Marley, Chris Brown na page na ile official page ya bio ya mtu mzima Harmonize. Wakaandika kwamba Harmonize kabadilisha DP yake, katoa picha ya Chris Brown na kuweka picha ya Bob Marley. Mnahisi kwamba kwa nini amefanya hivyo? Bwana, kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana Konde Boy featuring Bob Marley soon. Usiniulize wamerekodi wapi na lini, wewe jua tu kwamba kuna ngoma inakuja. Watu wanasema kwamba Harmonize atakuwa na ngoma na marehemu Bob Marley. Haya, page nyingine hapa amesema kwamba Harmonize katoa DP ya Chris Brown na kuweka ya Bob Marley. Bila shaka atakuwa anatamani kufanya kazi ya mdundo wa reggae. Watu wanahisi kwamba Harmonize anataka kuja kuachia ngoma ya mdundo wa reggae. Ndio maana ameweka picha ya moja kati ya ma legend katika upande wa muziki huo wa reggae ambaye ni Bob Marley. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kiukweli nina wimbo na Bob Marley. Mtu akifa haimaanishi kwamba muziki wake umekufa. Unaelewa? Nadhani utakuwa umeelewa. Kwa mfano, nataka nikutolee mfano. Mtu kama Pop Smoke. Kama kwa wale watu ambao wanafuatilia game ya muziki wa Marekani, basi ujue tu kwamba Pop Smoke bwana alivyofariki ni kwamba kuna ngoma zake zikawa zinaendelea kutolewa katika page yake ya YouTube na iTunes, Spotify, kila sehemu kwa kuna ngoma ambazo za Pop Smoke zinatoka mpya, kwa sababu wakati amefariki yeye kulikuwa kuna ngoma alikuwa amesha record. The same thing applies AKA amefariki, album ikatoka, ina maana kwamba alikuwa amesha record.
The same thing applies tena kwa mtu kama vile XXXTentacion, kama unamkumbuka yule jamaa, naye pia alipokufa album yake wakatoa album, wakatoa single nyingi tu zinakuwa released mpaka sasa hivi, which means kwamba kuna kazi nyingi sana amesha record zipo. So the same thing applies pia, inawezekana pia Bob Marley akawa kuna kazi ambazo amesha rekodigi na unaweza ukavitumia vile vipande iwapo tu kama utafanya mawasiliano mazuri na familia. Na hiki kitu alishawahi kuzungumza kipindi anafanya interview pale Times FM na mtu mzima Lil Ommy, alishawahi kuelezea hii issue Harmonize.
Kwamba ilikuwa ni dream, ilikuwa ni ndoto ya Harmonize ya muda mrefu sana
Na hapa ni mahojiano ambayo ameyafanya pale Times FM kuhusiana na yeye kufanya kazi na msanii huyu Bob Marley.
kuja kufanya kitu na Bob Marley. So nikashtuka kidogo kwa sababu kila mtu anajua kama Bob Marley hatunaye tena. Sio, umenisoma?
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Harmonize alikuwa anaulizwa kwamba inasemekana kwamba Harmonize alikuwa anadai kwamba anataka kufanya kazi na Bob Marley, lakini Bob Marley amefariki. Watu wakawa wanajiuliza kwamba imekuwaje huyu jamaa aje kufanya kazi na Bob Marley wakati ameshafariki. Akawa anaelezea kwamba mtu akifariki, Harmonize sasa akaelezea kwamba mtu akifariki kuna kazi zake bado zipo baadhi ambazo hazijawahi kuwa released, hazijawahi kutoka, zipo. Iwapo tu kama unataka kufanya naye kazi, unaweza ukaenda kuzungumza na familia and then kazi ukapewa baadhi ya mistari ukatumia katika nyimbo zako ikawa featured Bob Marley. Na hii issue tulishawahi kuiona hata 69, yule 69 Tekashi alishawahi kufanyaga kazi na Bob Shmurda. Shmurda alikuwa yuko jela, lakini kuna kazi ambazo Shmurda alisharekodi zikachukuliwa tu zile kazi zikawekwa katika wimbo wa 69 unaitwa Stupid, ambapo ikatolewa 69 featuring Bob Shmurda, na at that time Bob Shmurda alikuwa yuko anatumikia kifungo. So vitu vinawezekana bwana. So sasa hatuna uhakika, japokuwa yeye mwenyewe Harmonize alidai hivyo, lakini hatuna uhakika. Na leo ameweka profile picha ya Bob Marley. Sasa tunataka tujue kwamba ni kwamba kweli na hii issue sasa kwa upande wa legend kama Bob Marley kufanya naye kazi, eti kwamba uende katika familia ukawaambie kwamba bwana, tunataka tupate mistari michache ya Bob Marley ambayo haijawahi kuwa released tuiweke katika nyimbo yetu, tutoe, alafu tuandike mtu fulani featuring Bob Marley. Bwana, hapo hela nyingi zitakutoka kwa sababu huyu jamaa ni legend. Huyu jamaa ni legend. Kwa hiyo pesa ni nyingi sana itakutoka. So sidhani kama inawezekana Harmonize akawa amefanya hivi, ila inawezekana tu kwamba Harmonize akawa ametoa ngoma ya mdundo, anataka kutoa ngoma ya mdundo wa reggae, ndio maana ameweka pale icon wa reggae ambaye ni Bob Marley. Sasa tuzingatie tu kwamba Harmonize ana uwezo wa kubadilika. Harmonize ana uwezo wa kubadilika katika kila rhythm. Ana uwezo wa kubadilika katika kila genre ya muziki. Kwa mfano, ameshaimba Mdumange Mchiliku, kaimba Singeli, kaimba kwaya, yani nyimbo ya Injili gospel, akaimba Bongo Flava. Harmonize huyo huyo, yani ameshaimba nyimbo za aina nyingi sana, ameimba mpaka Kimakonde ngoma yani. Kwa hiyo which means kwamba jamaa kuimba reggae ni kitu rahisi, kaimba mapiano za kutosha. So ana uwezo wa kutengeneza ngoma ya reggae. Unahisi kwamba Harmonize anaweza kufit kwenye reggae? Ngoja tuone kama kweli kutakuwa kuna mdundo wa reggae kulingana na kitu ambacho amekidokeza kwa kuweka profile picha ya Bob Marley. Na wewe pia je, unahisi kwa nini Harmonize ameweka picha ya Bob Marley baada ya kutoa picha ya Chris Brown? Unahisi kwamba kweli anataka kufanya kazi na msanii, anataka kutumia kazi za msanii huyo, au unahisi kwamba anataka kutoa ngoma ya reggae, au unahisi ameweka tu kama ushabiki? Weka maoni yako katika comment.